Hili ndilo hema ambalo wanahabari wa Al Jazeera walikuwa wakiishi mjini Gaza. Lengo ni kuuhabarisha umma juu ya mzozo baina ya Israel na Palestina. Harakati za waandishi hawa vijana jasiri na shupavu ambao walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana zimezima ghafla. Mamia ya Wapalestina katika mji wa Gaza wamehudhuria mazishi ya wanahabari hao, wakiwemo waandishi wa habari ambao wanasema shambulizi la Israeli dhidi ya wanahabari wa Al Jazeera ni jaribio la kunyamazisha ukweli. Waliofariki ni Anas Al-Sharif anayetajwa kuwa mwandishi mashuhuri wa Al Jazeera huko Gaza, ambaye amekuwa akilengwa kwa karibu na Israeli ikimtuhumu kuwa ni gaidi kutoka kundi la Hamas. Wengine ni ripota wa kujitegemea Mohammed Al Hald pamoja na wapiga picha Ibrahim Zaher, Moamen Aliwa na Mohamed Nufal. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za waandishi wa habari la Reporters Without Borders RSF, wanahabari wengine watatu walijeruhiwa katika shambulizi hilo na pia limelaani mauaji hayo yaliyofanywa na jeshi la Israel. Waandishi wa habari wa Al Jazeera huko mjini Doha wamekusanyika katika maandamano baada ya wenzao kuuawa huko Gaza. Kituo cha habari cha Al Jazeera kimelaani vikali mauaji ya wanahabari wao na kulitaja shambulizi hilo kama ni jaribio la kunyamazisha sauti zinazofichua kutekwa na kukaliwa kwa mabavu kwa ardhi ya Gaza, na ni mashambulizi mengine ya wazi kabisa na ya kupangwa dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa nayo imelaani mauaji hayo yaliyofanywa na Israel dhidi ya waandishi wa habari na kueleza kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Auleria Gabriel, Azam News.